Kurudishia serikali asanti kwa sababu kuna viongozi fulani wanasiasa walikuwa wanataka kupomoa Kakamega High School, wakaenda wakatafuta principal mwizi anaitwa Tom Shirisia. Kule Senende alikuwa amefukuzwa Kabras, akapelekwa Nandi akafukuzwa kwa wizi yake, akaletwa kwao Tiriki. Ndio wakora wenye walikuwa wanaiba na yeye walikuwa wanalazimisha akuja hapa kwetu Kakamega, na mimi nikakataa, nikaenda katika ministry tukalumbana. I want to thank the president, I want to thank the government kwa kuleta mwalimu wetu Dr. Elphas Aliva kuwa principal wa Kakamega High School. Huyu ni mtoto amezaliwa miongoni mwetu, tutamjivunia, tunafurahi, tunasema shukran. Kutokana na hilo tendo, sasa Kakamega High School itaanza kunawiri. Nimemaliza maneno ya Kakamega High School vile nilimaliza maneno ya Mukumu Boys. Mukumu Boys iko vizuri kwa mikono ya mwalimu wetu Sylvester Ashioya. Na wewe MP wa Lurambi mwenye ulikuwa umepepana na Shirisia ukipinga kwamba Elphas hawezi ingia katika Kakamega High School, ninakupatia warning kuanzia leo. Shule inafunguka kesho. Titus Khamala, wewe uache kuingia katika shule ya Kakamega High School, uache kuingia kwa mashule ingine, kwa sababu wewe una tamaa ya pesa. Mshahara ya MP haushibi, sadaka yenye unapata kama bishop wa kanisa yako haushibi, pesa ya misaada yenye wazungu wanakuletea haushibi, alafu unaenda kwa mashule unalazimisha headmasters wakupatie kandarasi ya kupeleka mahindi na maharakwe na kuni ndio uwe tajiri. Aliva Khamala akija Kakamega High School kuomba kandarasi usimpatie. Hata mheshimiwa mwingine awe MCA, awe MP, awe deputy president, awe president, akikuomba kandarasi uambie Khalwale amekataa. Tunataka kandarasi ya kuni, maharakwe, vitu ingine, mboga iende kwa kina mama hawa bakulitsiremo basomenyemo bana mindu mihinde chitsache na mwenomo ni Nyasaye wakawa.